Sauti.
Kwani ni bosi? Simamishe.
Amesikia sauti ikimwambia kwamba isingekuwa Mungu angekuwa ashakufa.
Nini ametendewa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Baba, ulipoanza maombi hapo nimesikia sauti inasema, yaani wewe usingekuwa Mungu ungekuwa marehemu. Ndiyo Baba. Na vitu vyote vilivyokuwa mwilini vilikuwa vinatoka, nimefunguliwa.
Pigia Yesu makofi. Umefunguliwa.
Ndiyo.
Unamtukuza Yesu.
Ndiyo.
Yesu mzuri, Yesu mwema, Yesu kila kitu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Anasema anasikia sauti anaambia asingekuwa Mungu angekufa. Imagine, yani ulitakiwa ufe jana. Amen. Yani adui alikuwa kwenye targeti zake. Alafu Mungu akatuma malaika zake akakuondoa kwenye ile mauti. Alafu unafika kanisani umshukuru Mungu kwa sababu hujajua kama umetendewa. Mungu kule mbinguni anafurahi. Sasa Mungu anajua shukrani. Nimemtendea takiwa awe marehemu leo. Sema amen. Mungu akubariki sana, endelee kukupa afya njema na kuongezea siku nyingi za kuishi hapa duniani. Mwingine
Ushuhuda anasema wakati wa maombi alianguka hapo chini, lakini akamwona mtu mweupe alianguka hapo chini, alimwona mtu mweupe amevaa mavazi meupe, mweupe amevaa mavazi meupe.
Yupi? Alimwona mtu? Aseme mwenyewe, aseme mwenyewe, ushuhuda mzuri sana. Aseme mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine leo nilikuwa pale nilianguka, sijui niliangukaje.
Hajui ameangukaje. Amen.
Basi nilianguka pale ulikuwa na muliko mnaomba, nikaona mtu amevaa vitu vyeupe, lakini sijamuona kwenye macho. Ananyita yuko kwenye milima ina viazi, ale maua ya viazi, ale maua ya viazi, ananishika mikono, ananishika, amenifikisha pale, akaniacha, asijui ameenda wapi.
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Leo Mungu akushike mkono kwa jina la Yesu.
Amen.
Na leo Mungu akutendee kwa jina la Yesu.
Amen.
Na leo Mungu akuketishe mahali panono kwa jina la Yesu.
Basi akaniacha hapo, nikaona kama niko peke yangu sehemu, lakini kuna maua mazuri, viazi vizuri vizuri. Akaniacha hapo, nikawa nasema basi hakuna mtu aweze kuniita, acha nimuite Yesu, njoo nishike.
Ulisikia anasema Yesu. Yaani kwa sasa anasema Jesus, Jesus.
Amen.
Wow. Ndio ulikuwa unataka Yesu akusaidie sasa kushika.
Nilikuwa naona niko peke yangu, niko kwenye hivyo viazi, sione sehemu ya kutokea, lakini nikawa namuita Jesus, nikawa namuita, basi sijui huyo mtu ameenda wapi,
Umempenda? Mpende Yesu.
sijamuona uso.
Kanisa hili Mungu anawapenda sana. Sema amen.
Amen.
Imagine mtu kukutana na Mungu uso kwa uso, sio jambo zuri. Ni malaika wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kuna namna Mungu ataka amsaidie kwenye maisha yake. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Amen.
Mungu, vilivyokuwa vimepotea vitaanza kurejea kwako. Mungu atakuletea heshima. Mungu atakuletea unono. Mungu atakutanisha na watu walio sahihi.
Amen.
Mpige Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Baba, kuna shuhuda anasema wakati anasogea hapa mbele alikuwa anasikia ganzi kwenye mwili wake, lakini baada ya kumgusa saizi anajisikia vizuri na ile ganzi haipo tena.
Wow. Sema hiki mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, mimi baada ya mambo ndo mpaka ndio.
Unasikia ganzi niache kabisa. Yaani ganzi kweli kweli.
Ndio baba. Baada ya kusikia sauti yako ndo mpaka nimedondoka chini.
Ukawa umedondoka chini.
Ndio baba.
Nini kimetokea baada ya ulipodondoka chini?
Sasa hivi haipo tena sasa.
Haipo tena ganzi. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Leo Mungu akuondolee ganzi kwa jina la Yesu. Uwe na maombi, sawa? Uwe makini sana. Mungu amekurejeshea hiyo kitu, usiitumie vibaya. Tunza kwa maombi. Umeelewa vizuri? Sababu nimekuwa unahesabu fedha. Sema amen. Ndio maana mikono yako ilikuwa inafanya hivi. Umeelewa vizuri? Unahesabu nini? Fedha. Watu wajanja hapa mjini, uwe na akili. Uwe na nini? Shika kichwa. Uwe na nini? Na nini? Haya, kazi kwako.